Baraza la Usalama la Israel limeidhinisha rasmi makubaliano ya kusitisha mapigano na Hezbollah, hatua kubwa kuelekea kumaliza mzozo mbaya na Lebanon. Ofisi ya Waziri Mkuu ilitangaza uamuzi huo usiku wa Jumanne hii, ulioidhinishwa kwa kura 10 dhidi ya 1. Waziri wa Usalama wa Taifa Itamar Ben-Gvir ndiye pekee aliyepinga uamuzi huo. Ofisi ya Waziri Mkuu ilitoa shukrani kwa jukumu la Marekani katika kuwezesha makubaliano hayo na kusisitiza haki ya Israel kuchukua hatua dhidi ya vitisho vyovyote kwa usalama wake. Akizungumza kutoka Rose Garden Jumanne, Rais wa Marekani Joe Biden alithibitisha kuwa Israel na Lebanon zimekubali pendekezo la kusitisha mapigano hayo. Akiita habari njema, alisifu makubaliano hayo kama hatua muhimu kumaliza mzozo huo.
Today I have some good news to report from the Middle East. I just spoke with the Prime Minister of Israel and Lebanon. I'm pleased to announce that their governments have accepted the United States proposal to end the devastating conflict between Israel and Hezbollah. I want to thank President Macron of France for his partnership in reaching this moment. For nearly 14 months, a deadly conflict raged across the border that separates Israel and Lebanon. A conflict that began the day after the October 7 attack by Hamas on Israel. Hours later, at 2 a.m. in the morning, Hezbollah and other terrorist organizations backed by Iran attacked Israel in support of Hamas. Let's be clear, Israel did not launch this war. The Lebanese people did not seek that war either, nor did the United States.
Makubaliano hayo yanatarajiwa kuanza kutekelezwa Jumatano na yanatarajiwa kumaliza mzozo uliopelekea vifo vya maelfu ya watu tangu ulipoanza Oktoba mwaka 2023 kufuatia vita vya Gaza. Katika hotuba iliyorekodiwa mapema, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alieleza sababu tatu kuu za kutafuta makubaliano kusitisha mapigano. Moja, kuzingatia tishio la Iran, ambapo Netanyahu alisisitiza umuhimu wa kukubaliana na vitisho kutoka Iran, mfadhili mkuu wa Hezbollah. Mbili, kurejesha rasilimali za kijeshi, ambapo kusitisha mapigano kunatoa nafasi kwa vikosi vya Israel kujipanga upya na kujaza akiba iliyopungua. Tatu, kuitenga Hamas. Amesema kwa kuiondoa Hezbollah kwenye mzozo, Israel inaweza kuelekeza nguvu zake kwa Hamas huko Gaza. Lengo lilikuwa kuongeza shinikizo na kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka. Netanyahu alisisitiza kuwa muda wa makubaliano hayo utategemea uzingatiaji wa Hezbollah. Ukiukaji wowote kama vile kujihami upya, kurusha rocket au kujenga upya miundombinu utajibiwa mara moja na Israel. Waziri Mkuu alitangaza kuwa Hezbollah imeathirika sana wakati wa mzozo huu, akisema, tumeirudisha nyuma kwa miongo kadhaa, tumewamaliza viongozi wake wakuu, tumeteketeza maroketi na makombora yake mengi, tumepunguza idadi kubwa ya wapiganaji wake na kuharibu miundombinu ya ugaidi iliyo karibu na mpaka wetu. Netanyahu pia alidai kuwa vikosi vya Israel vililenga maeneo ya kimkakati kote Lebanon na kusababisha msukosuko mkubwa Beirut na kwingineko. Netanyahu aliwahakikishia Waisrael kuwa nchi hiyo ina uhuru kamili wa kijeshi kwa msaada wa Marekani. Tutatekeleza makubaliano haya na kujibu kwa nguvu ukiukaji wowote, alisema. Pamoja tutaendelea hadi tushinde. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.